Jina langu naitwa Yusuf Ali Musa, mwanachama wa tawi la Matopeni, mwenyekiti wa wilaya ya Mwera, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa na ni mjumbe wa baraza kuu la chama taifa. Jana nilipata mwaliko, jana tarehe 11 nilipata mwaliko kutokana na viongozi wangu wa tawi kuhudhuria katika mkutano mkuu wa tawi uliofanyika asubuhi. Na bahati nzuri wanachama wa tawi hili ni 70, lakini walioshiriki kwenye mkutano mkuu wa tawi ni 46. Kwa kauli moja wanachama baada ya kukaa na kutafakari wakaamua kufikisha kumwachisha wanachama bihusna kwa taarifa zilizosomwa hapa na mwenyekiti wetu wa tawi. Mimi nikiwepo kama mwanachama wa tawi hili, mjumbe wa kamati tendaji ya tawi, na narudia kusema kama ni mwenyekiti wa wilaya Magharibi, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, na nimesema kama hata kikao cha juzi cha baraza kuu, sisi wajumbe wa baraza kuu taifa kutoka Zanzibar, alipotajwa jina lake na Mfalme Lipumba, sisi tulinyanyuka na tukataka kutoa maelekezo kwa mfalme wa chama hichi, lakini mfalme akatumia mkono wake wa chuma kulazimisha wajumbe wa baraza kuu kufata upuuzi wake.
Hatumtaki,
Kwa hiyo cha msingi kwanza tunachotaka kumwambia mfalme, hajawahi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea mfalme.
hatumtaki,
Wafalme wako Uingereza.
hatumtaki, hatumtaki Lipumba, hatumtaki Lipumba, hatumtaki
Tunasema kwa mkono wake wa chuma anaotumia asahau kwanza kuondoka sisi kama alivyoondoka Maalim Seif, alisahau.
Lipumba, hatumtaki,
Tutapambana naye kisheria, tutapambana naye kikanuni, tutapambana naye kwa katiba ya chama chetu kuhakikisha yeye na mpuuzi mwenzake Zitto.
hatumtaki Lipumba, hatumtaki, hatumtaki Lipumba,
Kwanza tunasema Zitto akasome sheria, ni mwana sheria mbumbumbu. Sisi tunasema tutatumia nguvu za kanuni, nguvu ya katiba yetu, nguvu ya wananchi wetu, nguvu ya wanachama wetu kuhakikisha tunapambana na Mfalme Lipumba. Na tulimwambia mule mule na tunazidi kumwambia tutahakikisha tunapambana naye jino kwa jino, lakini jino kwa jino tunamwelekeza Mfalme Lipumba.
hatumtaki, hatumtaki,
Profesa anajiita profesa wa uchumi, chama hata single senti, tunapita tukiombaomba kufanya mkutano. Jumuiya mpaka leo zimeshindikana kufanya mkutano, chama ambacho tunaambiwa kina profesa wa uchumi, yule ni profesa wa wanawake, profesa mpumbavu. Chama kinaongozwa na mwanamke wake Asia, anakuja pale anatumia mali za chama kwa anavyotaka yeye. Mpumbavu kama chama kwanza kitaongozwaje na mtu mpumbavu?
hatumtaki, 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 hatumtaki,
Ana ubaguzi. Alipambana na Maalim Seif, akapambana na akina Musa Haji, leo anapambana na sisi, lakini sisi tutakwenda naye gangari kwa ngangari, jino kwa jino.
hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki,
Asahau kumwachia chama hichi, aanze kufunga virago Tabora.
hatumtaki, hatumtaki. Ende Unyamwezini huko, hatumtaki.
Wanamuhitaji akachunge ng'ombe sasa, hana uwezo tena wa kuongoza siasa.
Nenda akafunge ng'ombe huko, hatumtaki.
Hatuwezi kufika kwenye malengo kwa kuwa na kiongozi mpumbavu kama yeye. Hatuwezi kufika kwenye malengo. Na nataka nikupeni mfano. Tulipoondoka pale kuenda ACT, tuliacha pale na zaidi ya bilioni ngapi. Tunakuja pale chooni huwezi kwenda. Na yeye ni profesa wa uchumi.
Shapita.
Na ni profesa gani huyo? Ni profesa wa aina gani? Ni profesa mfano gani? Hata angepewa mtu wa darasa la 7 chama angeweza kukiendesha. Juzi kasimamia hoja ya kufukuzwa mbunge wa Mtambile, na si chengine kwa sababu alisikia Mtambile ni jimbo katika majimbo ya Pemba. Kinachomuuma zaidi kwanza ni Upemba. Tunamwambia kile chama ni cha muungano, kaletwa tu kuja pale kukiua, kaletwa na Kikwete kukiua chama kile kwa sababu yule anatumika.
Katumika kwa Kikwete, katumika kwa Magufuli, na sasa anataka aendelee kutumia mkono wa chama kutumika katika chama kile. Tunamwambia hilo haliwezekani. Tunapambana naye kisheria.
Hatumtaki Lipumba.
Na mnasikia kelele wanachama wa tawi la Matopeni wanasema hawamtaki Lipumba.
Hatumtaki Lipumba, hatumtaki.
Tulimwekea heshima, tulisema tumpe heshima yake.
Muda wake umemaliza Lipumba, muda wake umemaliza.
Yeye hataki, anataka akifa, yani lengo abadilishe katiba, akifa kusiwe na mwenyekiti pale, anze katibu makamu mwenyekiti, kwa sababu yeye atakuwa kashakufa, ndiye anayestahiki kuwa mwenyekiti, kama vile wa China. Msimamo wa Mao Zedong, zidumu fikra za mwenyekiti. Nasema fikra hata kama anavyosema, kama sisi tugombee wenyekiti tufanye tunachotaka, sisi tutagombea wenyekiti kufanya kazi za siasa, hatutafanya tunavyotaka, kwa sababu kile si chama cha wake zangu wala cha mwanamke wake yeye. Kile ni chama cha wananchi, na ndo maana tafsiri ya neno the Civic United Front, kama hajui sisi tutamueleza. Kama ana wasiwasi sisi tutamtoa. Kama ana wasiwasi sisi tutamtoa tena kisheria. Anatuletea za kuleta chama cha baba yake hichi. Hichi chama si cha baba yake yeye, wala si cha babangu mimi, wala si cha baba yake yoyote yule. Hichi ni chama cha wananchi. Popote alipo mwananchi yote Mtanzania, kile ana haki katika chama kile. Tunatumia yani ni zile pesa anazozivuruga yeye na Asia ni jasho la walipa kodi.
Hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki.
Ye kusifiwa, ye kamsifu mama alivyokuwa mwenda azimu yule, na anastahiki kusifiwa. Kwa nini asisifiwe mama? Na ni mtendaji mama kweli, yuko kazini. Na mimi nasema hivyo, anifukuze paka yule, nasema anifukuze. Sasa mbunge wa Mtambile kusema hilo ikawa nongwa, ikawa tabu.
Hatumtaki Lipumba, hatumtaki, hatumtaki. Hatumtaki Lipumba, hatumtaki.
Sasa sisi tunamwambia tutapambana naye kisheria, hapa hatoki mtu. Tunabanana hapa hapa, hatoki mtu ng'oo.